Gwanta Gwai, Zindo Mando Magaveri, the best comedian 2020. Au vipi? Keep watching PTV Tanzania. Subscribe, like, share video zao. Au vipi? Ciao.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu, huwezi ukafika mbali hata siku moja.
PTV Tanzania.
PTV Tanzania, au sio? Check it.
Bonge la channel la kijanja.
Oi, mambo vipi mfuatiliaji wa PTV Tanzania, ni time nyingine tena kwenye channel yako namba moja in town ambayo inafanya vizuri kwa sasa hivi. Sasa issue kubwa ni kwamba leo kuna kitu ambacho kimeonekana kama hakiko sawa hivi kwa mwanamuziki King Kiba ambacho kimezua maswali mengi sana kwenye mtandao wa kijamii. Nyimbo mpya ya mwanamuziki Alikiba, King Kiba, ambayo anajulikana kwa jina la Dodo. Ni nyimbo ambayo imetoka siku ya jana, lakini kitu cha kushangaza ni kwamba mpaka leo kufika mida ya jioni jioni ilikuwa inaonyesha kwenye mtandao wa YouTube ilikuwa ina viewers milioni 1, lakini kufika usiku mida ya saa 2 mpaka kwenye saa 5 hivi ikaonekana kama viewers wameshuka hivi, viewers wamerudi kwenye 800,000. Hichi ni kitu ambacho watu wengi kimewapa maswali mengi na mashabiki wengi sana ambao walikuwa wakiangalia ngoma ya Alikiba kujiuliza hii ni kitu gani ambayo imesababisha hivi viewers kushuka katika wimbo mpya wa Alikiba, na wakati kuna nyimbo nyingi tu za wasanii wengine wengi sana wakubwa, huwezi kuona kitu kama hichi kikitokea kwa viewers kushuka. Kwa mfano unaweza kuona kwa nyimbo ya Rayvanny, nyimbo ya Mbosso, nyimbo ya Nandy, ya Diamond Platnumz, na usione viewers wameshuka. Oi, unasemaje hapa mzee baba?
Bwana, hii issue kidogo imeleta maswali mengi sana kwa mashabiki wa muziki, husani kwa huyu King Kiba. Unajua Alikiba watu wengi sana wamekuwa wakimjadili kwamba hasa kwa siku hii ya leo, baada ya tukio hili la kupungua kwa watazamaji kwenye ngoma yake hii ya Dodo ambayo alitoa siku ya jana. Ngoma hii tukumbuke kwamba alivyoitoa tu ndani ya dakika 30 ikapiga viewers kama 500,000 hivi. Na watu wengi sana walisema Alikiba kama kaotea nyakati hivi, kasoma alama za nyakati. Watu wanavyosema wanazengwa ndani ya town Bongo, Dar es Salaam, Tanzania. Lakini ngoma hii ilileta kuna muda, lakini ngoma hii ilileta maswali mengi sana kwamba Alikiba mbona kama anapita engo fulani hivi. Na sasa hivi kitendo hiki cha watazamaji au viewers kupungua kwenye akaunti yake ya wimbo huu wa Dodo ndo inaleta maswali mengi sana kwamba labda jamaa hii inaleta labda picha gani, inaweza ikampelekea labda Alikiba kama kumpa headache kwa kiasi fulani hivi au
Yeah, na hichi kitu kwa upande wa watu wengi ambao imeonyesha ni gumzo kubwa ambalo linazungumzwa kwa siku hii ya leo kutokana na situation nzima ambavyo ipo. Kumbuka kuwa Alikiba ni moja kati ya wasanii wakubwa sana Tanzania na Afrika ambao wanapendwa sana na kusikilizwa sana sana, lakini imekuwa ni kitu tofauti. Kitu hiki hatujawahi kukiona kwa mwanamuziki Diamond Platnumz, hatujawahi kukiona kwa mwanamuziki Mbosso, hakijawahi kuonekana kwa mwanamuziki hata Harmonize. Watu wanaziona nyimbo za Harmonize mimi imefutwa, lakini huwezi kuona kwamba viewers zimeshuka kutoka milioni 1 mpaka 800,000, karibuni viewers 200,000. Wako wapi? Wameenda wapi? Na kwa nini kule ilikuwa inasoma milioni 1 lakini imeshuka mpaka 800,000? Kuna kitu gani ambacho kinaendelea ambacho kimesababisha viewers kushuka katika wimbo wa Alikiba Dodo? Watu wengi sana, imekuwa ni maswali mengi sana ambao wanajiuliza kitu hichi ambacho leo nakijadili na nimeamua kukuletea na tuweze wote kukijadili hapa. Kitu gani ambacho kimesababisha viewers kushuka katika wimbo wa Alikiba Dodo? Na maswali mengi sana sasa hivi yanahusishwa kwamba upande wa pili watakuwa wanahusika. Wewe unaamini, unaona kweli WCB wanahusika katika kushusha viewers wa Alikiba?
Bwana, ya upande wa pili bwana, mimi kwa mtazamo wangu, japo mashabiki wengi sana wamekuwa wakizungumza swala hili kwamba labda upande wa pili Wasafi labda unaweza kawa wanahusika kwa kitendo hiki cha kushuka kwa watazamaji kwenye nyimbo hii ya msanii Alikiba ambayo inakwenda kwa jina la Dodo, na ukitizama mle ndani alikuwa video queen Hamisa Mobetto. Sasa maswali mengi sana yamezuka siku hii ya leo baada ya kuporomoka kwa watazamaji au views kwenye ngoma hii ya Alikiba kwamba labda upande wa pili unaweza kawa wanahusika, lakini tukumbuke kwamba comment zilikuwa za utofauti kidogo. Wengine wanasema bwana, mbona mnapenda kutupia lawama kwamba upande wa pili kwa Diamond Platnumz kwamba labda ni watu ambao wanaweza kawa wanahusika Kwenye issue hii. Lakini comment nyingine ilikuwa anazidi kubishana kuhusiana na kwamba mbona mnatupia sana lawama kwamba Wasafi ndio wamehusika kwenye issue hii. Labda kuna kitu ambacho kinaenda utofauti kwenye mitandao, labda watu wa YouTube wenyewe ndio wanaweza kawa wanafahamu swala hili, lakini ukisema upande wa pili kidogo watu wengi walikuwa wanajadili mambo, walikuwa wanabishana sana, ilileta mbishano sana wakati nazipitia zile comment. Sasa labda tuendelee kusikiliza au na tuendelee kuangalia kile kitu, labda kama kuna kitu inaenda kwa kile, labda tuangalie kwa hali zinavyozidi kwenda kwa kesho, labda naweza kaamka kitu kimepanda, labda huwezi kujua.
Yeah. Lakini Diamond ni moja kati ya watu ambao huwa mara nyingi sana wanapitia katika nyakati kama hizi ambao kunatokea vitu kama hivi. Watu wasanii, baadhi ya wasanii huwa wanamshutumu vibaya kama mtu ambaye anawafanyia figisu figisu hivi katika mitandao yao ya YouTube. Ukumbuke hata ile kutokea kwa mwanamuziki Rich Mavoko kulalamika kuwa kuna viewers zake zinachezewa kwenye mtandao wa YouTube, lakini hata hivyo Alikiba pia iliyo kutokea tena pia na kusemekana kuwa viewers wake wanachezewa na upande wa Wasafi katika mtandao wa YouTube. Na kuna baadhi ya wasanii wengi wengi sana, wengine hata kuwataja siwezi sababu kulinda nani zao, ni kwamba wanalalamika kwamba Diamond anachezea viewers wa wasanii hao. Lakini kitu kingine ambacho kiliwafanya kuwaamini hivyo ni kwamba Diamond huwa mara nyingi anasafiri kwenda Marekani. Na mara kadhaa hata mwaka jana alionekana kwenda makao makuu ya YouTube kule Marekani. Watu wengi wakajiuliza Diamond ameenda kufanya nini kule?
Labda kuna vitu ameenda kuvichokonoa kule, kwa sababu na ukiangalia msanii Alikiba ni msanii ambaye hata siku moja mashabiki hawajawahi kumuona labda akiposti picha akiwa ndani ya makao makuu ya YouTube kule Marekani. Unaweza kumuona labda Alikiba na posti picha. Sawa, anaweza kaonekana na kaposti picha yuko nje ya nchi, lakini hatujawahi kuona kwamba labda Alikiba kasogea karibu ya makao makuu ya YouTube. Hii kidogo inaweza ikaleta wasiwasi kwamba upande wa pili unaweza wakahusika, lakini ni hayo ni maoni ambayo ya mashabiki waga yanatolewa kila itwapo leo. Lakini tuendelee kuona na kusubiri, labda kuna kitu chochote kinaweza kikatokea kwenye hii ngoma ya Dodo ambayo inaonekana kwamba watazamaji wamepungua.
Watu wanakuambia Diamond makao makuu ya YouTube Marekani imekuwa kama nyumbani kwake. Yaani akienda Marekani anaenda. Sasa unaona kama jamaa anaenda kuchukua mbinu pale za au kuna kaujanja fulani ambacho anapewa. Kama unavyojua kuwa Diamond ni mmoja kati ya watu ambao wanaongoza kwa kuwa wasanii ambao wanaongoza kwa kuwa na subscriber nyingi sana barani Afrika. Labda hii inaweza ikawa mshikaji ana kile kibali kile cha kufanya yeye awe juu zaidi ya wasanii wote Afrika nzima kutokana na urafiki wake ambaye anaenda kule, anaingia makao makuu ya YouTube fresh tu. Kwa hiyo inaonekana kama ana kitu ambacho fulani anazichezea chezea viewers za watu wengine, lakini hayo si maneno yetu, ni maneno ya mashabiki ambao huwa wanazungumza hivyo kuwa kuna figisu figisu ambazo zinatokea upande wa pili kuchezea viewers za wasanii wengine kama Alikiba, na sasa hivi Harmonize nao wanaonekana mambo hayaendi vizuri katika mtandao wa YouTube, naye pia inasemekana kwa Wasafi kuna kitu ambacho anakifanya. Sasa omu mfuatiliaji wetu hapo, unaweza kitu cha muhimu kwamba kama unaweza ukashare na sisi hapo chini kudondosha comment yako ili mradi tuweze kwenda sawa. Je, hichi kitu unakiamini ni kweli kuwa Diamond Platnumz na WCB wanaweza kufanya kitu hichi ambacho watu wengi sana wanadhani kuwa ndivyo hivyo, kuwa wanaweza kweli kupunguza viewers wa Alikiba au Harmonize ama Nandy, ili mradi mambo yasiwe sawa na upande wao yawe sawa? Mfuatiliaji wetu unaweza ukatuachia comment hapo chini. Lakini kitu cha muhimu pia usisahau kusubscribe ili mradi uweze kudili na sisi kila time, na bonyeza kengele ili mradi upate notification yetu kila time kupata vitu moto moto kutoka kwetu. Mimi ni Ngovi Zidon, asante.
Hamwishi kuvutana mawigi, wenzenu wanatafuta pesa. Nini shida? Mbona eka eka mawigi yanadondoka, mnaona haya kuyaokota. Si kwa misuko hiyo vichwa vya bata. Mimi naitwa Malkia wa Mipasho Khadija Omar Kopa, Malkia wa Mipasho duniani. Marekani hayupo, China hayuko, Ugiriki hayuko, na niko hapa Tanzania na ninatizama PTVTanzania.
Ngingu ndifo ngitelo wa mlangiku kaponyuku yenda ngashtuka machele kumchesa. E bwana, yule yule Mchaga Kishomundu Baba Solomoni, Mchaga ambaye hana duka jijini Dar es Salaam, Mchaga ambaye nipo nipo tu. Yaani ukinikuta kokote mimi nipo Yesu wangu na Maria. E bwana, naangalia PTV TZ. E bwana, PTV TZ. Usikose kuangalia hapo. E bwana, comment, share, like, kila kitu kipo hapo. Mchaga Kishomundu, mimi naangalia. Je, wewe? Cool down about me.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
PTV Tanzania.
PTV Tanzania, au sio? Check it.
Bonge la channel la kijanja. Ha.